Iwa tikingilanga misikiti basi tasa.
Kuingia ne mamoja futi kwa sababu no ile shauti ya vile dokita ya kwamba hakuna pepo ya kuswali swali. Basi ikiwa nguvu tivunjika, watukufu wa Kiislamu. Basi
Anasema hivi, mimi nimekuja hapa na lengo langu la kuja kuuliza kwa sababu kuna aya moja au kuna kanda moja nilisikia mawaidha ya Sheikh Dr. Sule anazungumzia kwamba hakuna pepo ya kuswali swali. Sasa kama hakuna pepo ya kuswali swali, sisi tulikuwa tunaenda msikitini kuswali ili tupate pepo. Baada ya kusikia mawaidha yale, basi kuswali tumeacha sasa, kwa kuwa hakuna pepo ya kuswali swali.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa madhali Dr. Sule mwenyewe yupo,
Kwa kuwa Dr. Sule mwenyewe kawapo ambile yao yo, basi ajibu mwenyewe.
ndo atajibu yeye, ndo alosema hamna pepo ya kuswali swali.
Ndi ambanga ipo pepo ya kuswali swali.
Alikuwa anakusudia nini?
Sivija kikusudia kinani kwamba jao.
Maana kuelewa napo kuna tatizo pia vile vile.
Konta kuelewa neko kwa nao matatizo.
Sasa yeye mwenyewe ndo atakuja kukujibuni hapa.
Iye mwenyewe ndiye saa kujibu.
Hiyo kuswali swali alikuwa anakusudia nini?
Iye pepo ya kuswali swali kikusudia kinani?
Maana watu wameacha kuswali,
Kwa wanu wengi walao msikiti.
wanajua wakienda kuswali hamna pepo hiyo.
Wa kwamba kwa kiswali hawapata kinu.
Dr. Sule wafafanulie.
Dr. Sule wasaidie wanu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwanza niwashukuruni
Kwanza na kushukuruni wanemba.
vijana wenzangu ambao mmekuwa wasikivu lakini pia waelevu,
Wanemba wenzangu ambaye musikila sana na mkuelewa sana.
hasa kwa majibu yangu ya swali lililopita.
Kwanza kwa majibu ya swali ambaye ilipitile, yani mimi hapa nikijibu lile.
Na kabla sijalijibu swali hili,
Na sasa namba kujibu swali hili pa
naomba nikuhusieni vijana,
na nkumusiani kinu kamba yechipa.
dhamana ya dini iko mikononi mwenu.
Zamana ya dini ya makono mwenu.
Ikiwa hamtachukua hatua madhubuti
Ikiwa kama hamuja kutwalila hatua ya nguvu sana
kuhakikisha dini inafika katika lengo,
kuhakikisha kwamba dini ifika mahali pake,
basi tunaweza tukakipoteza zaidi kizazi kijacho
ikuwa tuwapoteza wana wasaka kupongoliwa mbele
kuliko sisi tulivyopotea wakati huu
kama watipotee ofu wakati huu
kwa mapungufu machache ya wenzetu.
kwa vinu vipungufu ambaye vitoto vitoto vya wenzetu.
Lakini hatuwezi kuwalaumu wazazi wetu
Lakini sambe hatuwalaumu wale wakulunga wetu wale
kutokana na udhaifu waliokuwa nao,
kulingana na udhaifu wa wale nao ule,
kwa sababu hiyo ndiyo kawaida ya mwanadamu.
kwa sababu hiyo ni kawaida ya binadamu.
Kwa hiyo sisi wajibu tulionao
Ofo wajibu watili nao
ni kuhakikisha tunaondoa madhaifu yale
kuhakikisha kwamba tilave madhaifu yale pale,
na tunatengeneza umadhubuti kwa kizazi kijacho,
tijenge madhubuti kwa wana wasaka kupongoliwa tena,
ili wasije wakapotea au wakapata matatizo kama sisi.
ili kwamba wanao wasije wakipotea na wasipate matatizo kama atili kupata hofu matoto matoto ya.
Baada ya kusema haya, naomba sasa nilijibu swali la kuswali swali,
Baada ya kusema hea na nkulebela sami nilijibu swali lile la kuswali swali lile,
na naomba nitoe maelezo kwa mara nyingine.
na nkulebela kama ninavyo maelezo kwa mara nyingine tena.
Huu ni maneno ya uhakika kutoka kinywani mwangu
Eyo kweli ni masemo au kweli alawa nkanyo mwangu
na nimeyanukuu kutoka katika kinywa cha Mtume
ni nukuu kulavya katika kanywa ya Mtume Muhammad
iliyokuwa ikisoma maneno ya Mwenyezi Mungu.
na kanywa kama ya Mtume nikieleza masemo Mwenyezi Mungu.
Na naomba unisikilize vizuri wewe msikilizaji.
Na nkulebela unisikilize sana uwe msikilizaji,
Hakuna pepo ya kuswali swali.
aipo pepo ya kuswali swali, usilidanganye bule.
Usijidanganye. Ikiwa tu swala yenyewe itakuwa ile niliyoieleza katika maelezo ya mwanzo,
Ikiwa kamba swala yenyewe ni